Ufike muda tutambue na kuheshimu jitihada za hawa viongozi wa hivi vilabu vya Tanzania, hususani hivi vilabu vitatu vikubwa kwa maana ya Yanga, Simba na Azam, kwa jinsi ambavyo wanaleta wachezaji wazuri kutoka nje ambao wanakuwa ni somo kwa wachezaji wetu wa Kitanzania. Wote mtakiri na kusema wachezaji wetu kipindi hicho ambacho timu zetu hazifanyi vizuri kwenye usajili, ni kweli viwango vyao vilikuwa si vizuri sana na vilikuwa haviridhishi sana, lakini toka wameanza kusajili kutumia pesa kwa ajili ya kuleta wachezaji wenye quality kubwa, tunaona hata wachezaji ambao wanajibidisha na kuamini kwenye kujifunza zaidi kuliko kujivuna, basi tunaona kile ambacho kinatokea. Ukiingia upande wa Azam, unamuona Feisal jinsi ambavyo anajituma. Anajituma kwa sababu anajua akifanya vibaya kuna wachezaji wa kigeni wapo ambao wanaweza kuchukua nafasi yake, lakini pia kuna wachezaji ambao wanajifunza kupitia hiyo timu. Lakini pia ukiangalia Fei ni mchezaji ambaye spirit ya uchezaji na kiwango kikubwa hicho anachokionyesha alikitoa akiwa Dar es Salaam Young Africans, na kipindi hicho Yanga walikuwa wapo na Aziz Ki, Aziz Ki ambaye ndo alikuwa ni rafiki wake wa karibu sana Feisal. So vitu vingi alikuwa amejifunza huko. So haya ni matunda ya hawa viongozi wetu ambao wanaziongoza hizi timu kuamua sasa kutumia pesa kuleta wachezaji wazuri kwa ajili ya kuweza kuendesha taasisi zao, lakini pia kwa ajili ya kuwakuza wachezaji wa Kitanzania ambao wako tayari kujifunza kutoka kwa wachezaji hawa wa kigeni. Na ukiangalia upande wa Yanga kuna Clement Mzize. Clement Mzize wote tunaona anachokifanya, ni kijana mdogo ambaye ni hazina ya taifa. Na tukiwa tunaelekea kwenye AFCON ambayo itaenda kufanyika 2027, unaona ni jinsi gani ambavyo anaonyesha kiwango kikubwa sana. Ni mchezaji ambaye ni wa Kitanzania. Kwa mtu mwingine ukimwelekeza kwamba huyu bwana ni Mtanzania halisi ambaye amezaliwa Iringa, ni Mhehe, hawezi kukuelewa. Anaweza kahisi kwamba ni mchezaji wa kigeni ambaye analipwa pesa nyingi sana pale Yanga, lakini kumbe ni mchezaji wa Kitanzania ambaye anaonyesha kiwango kikubwa sana, anaamua kuibeba klabu mgongoni kwake. Ni kitu kikubwa sana ambacho anakifanya Clement Francis Mzize, ambacho anakifanya kwa timu yake hiyo ya Yanga ambayo mpaka sasa hivi ina pointi 4 kwenye klabu bingwa mara baada ya jana kushinda magoli 3-1. Tena sio magoli matatu tu, magoli matatu ya kiwango kikubwa sana mbele ya timu kubwa kama TP Mazembe. Japo wengi wanasema sijui TP Mazembe imepotea, lakini hamna kitu kama hicho. TP Mazembe ni ile ile. Japo tukichopungua ni kwamba wamefungiwa usajili, lakini wachezaji wao ni wale wale, na ndio maana mkaona kiwango ambacho walikionyesha na wakatangulia kupata goli, lakini Mazembe ni ile ile. Na wengi wanasema kama wewe unabeza kwamba Yanga wamepata ushindi huu wa TP Mazembe, hebu unaweza ukaleta rekodi za timu yako hiyo ambayo wewe unaishabikia, ni lini walimfunga TP Mazembe? Yaani sio tu kwenye mashindano ya CAF Champions League, hata kwenye mashindano ya mbuzi. Ni siku gani ambapo walimfunga TP Mazembe? Basi tutakaa chini na kuanza kubishana, lakini kwa sasa hivi lazima wapongeze Yanga kwa hii spirit ambayo wanayo na kujitoa kwao na maamuzi ambao wameamua kuyafanya kwa ajili ya kuweza kubadilisha ule msimamo. Na sasa hivi wamepanda, wapo nafasi ya tatu kutoka nafasi ya mwisho, lakini wanazidiwa magoli tu na MC Alger, wakati kila kitu wanafanana. Wamezidiwa goal difference mbili, goal difference moja tu ambayo ndo wamezidiwa. So Yanga wapo sehemu nzuri, lakini ukienda upande wa Simba na wenyewe kuna Kibu Dennis. Kibu Dennis naye ni mchezaji ambaye ana spirit kubwa sana. Huyu ni Mtanzania ambaye anafanya kazi kubwa sana kwa klabu ile ya Simba. So unaona ni jinsi gani ambavyo wachezaji wetu wa Kitanzania wakipewa nafasi wanajituma na wakiamua kujifunza kwa watu ambao huenda wanawazidi vitu vingi, basi utaona kile ambacho anakifanya uwanjani. Lakini hasa hasa pale ambapo anaona kabisa nafasi yangu nikifanya vibaya hapa basi itakuwa rehani. Ndipo hapo ambapo wanaanza kufanya vizuri na kwenda tie to tie, kwenda kufanya mambo makubwa kwa vilabu vyao. So mimi nimpongeze tu Clement Mzize kwa kuendelea kufanya maajabu, na hiki ndicho ambacho kitakufanya uamini kwamba kwa nini Wydad Casablanca walikuwa wanahitaji saini yake, na hicho ndo ambacho utaona kwamba Wydad waliona, na hizi timu kubwa hizi za magharibi zinaona sana vitu ambavyo wachezaji wanakifanya. Kwanza wewe uweze ukaona, lakini yeye anakiona hata kabla ya wewe kukiona, na ndio maana hawa Wydad Casablanca walikiona hicho kwa Clement Mzize na wakaamua kuweka dau, japo Yanga wakavimba, wakawa wanahitaji kuendelea naye mchezaji wao, na hiki ndo ambacho anawaonyesha. So pongezi kwa uongozi wa Yanga kwa kuendelea kumwamini kijana na kuendelea kumtengeneza, kumpika. Naamini hii ni hazina ya taifa kweli kweli.